Wao kwa sababu wanaamini kwenye ushirikina, ushirikina ni wa muda mfupi. Wacha waendelee kuchinja majogoo pale, wachinje wafukie wanavyoweza. Kama ambavyo yule mwingine alisema aliingia kwenye kiwanja cha usiku cha watu ugenini, akaenda kuweka uwanja sawa, aendelee kufanya hivyo hivyo. Wao wanaamini kwenye uchawi, hawatafanikiwa. Nakwambia siku Simba wanacheza fainali kichawi, huo mpira mimi nitaacha kushangilia.
Godi, wapo ambao wanaamini kwamba kwenye soka la Tanzania Yanga amefanya makubwa sana, na bila shaka kwa Tanzania hapa Yanga watu wanaona ndio klabu ambayo tunasema giant, lakini kwenye soka la Kiafrika mipaka wanakuambia Simba ni kubwa kuliko Yanga.
Niliwahi kuizungumza sehemu moja, yani ukizungumza kwenye engo ya Tanzania ukampata mkubwa mwingine, alafu uzungumze kwenye engo ya Afrika ukampata mkubwa mwingine. Kwa mfano nikutolee mfano mdogo tu, labda PSG. Unazungumzia PSG ambaye ni giant wa pale Ufaransa, lakini ukimpeleka kimataifa anaonekana sio giant. Lakini kuna mtu ambaye labda mfano, labda nikutolee mfano klabu gani ambayo imewahi kuchukua, kuna fainali ilichezwa kati ya Monaco, ilipigwa fainali kati ya Monaco na FC Porto. Kipindi hiko Monaco ndo timu kubwa pale Ufaransa, lakini alipiga fainali dhidi ya Porto, Porto akawa bingwa. Ndani ukiwa giant, ina maana ukitoka nje wewe bado ni giant kuliko mtu yoyote pale ndani. Yaani hiyo lazima ieleweke kwamba mkubwa wa Tanzania kwenye football ni Yanga. Sasa haiwezekani Yanga akawa mkubwa wa mpira Tanzania alafu nje asiwe mkubwa. Ni njia za kuchukua kombe la nje ndio tunalotafuta sisi kupata ukubwa kama wa ndani. Sisi hatutaki kupata ukubwa ambao mtu kaishia robo akasogea tu kwenye zile frank za kafu. Zile hazina maana brother. Yani mimi nikwambie, ukinielewa vizuri kwenye engo hiyo, nakupa mfano mdogo tu. Belgium kwenye zile top 10 au top 5 za timu kubwa duniani zenye points nyingi, Belgium yuko kwenye tatu bora, tatu bora kabisa yupo pale. Yani tena anaweza kawa na kashawahi kukaa kabisa wa kwanza, yani Ubelgiji wa kwanza ndo anaongoza kwenye viwango vya ubora vya mpira duniani kwa FIFA, lakini hana kombe la dunia, hana Euro, unanielewa sijui, hana UEFA Nation. Sasa timu kama hiyo bado ni ndogo. Uweze kumlinganisha yule na Ujerumani, uweze kumlinganisha yule na Argentina ambao wameshachukua makombe, wala Uruguay ambao wana makombe. Lakini kwa sasa kwa sababu wana kikosi, wanapata zile mechi za FIFA, zile FIFA rank. Wakishazipata zile mechi wanasogea pale, wanapata, wanakuwa nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya kwanza. Mimi timu kama hiyo mimi haiwezi kuwa shabiki wake mkubwa. Mimi napenda timu ambayo inaleta kombe. Yaani kama Brazil amechukua makombe ya dunia matano, Ujerumani ikachukua matano, si manne. Ukienda Italy ana makombe ya dunia matatu. Kwa nini mimi siwakubali watu wanaoleta kombe? Naipenda Yanga kwa sababu ina malengo ya kuleta kombe. Lile la kafu lina malengo ya kuleta kombe la kafu au la shirikisho. Yanga ina malengo hayo. Haina malengo ya kukaa by namba tu, kukaa pale tunaambiwa wewe wa 12 ya Afrika. Wa 12 una kombe unaishia robo. Yaani wewe ukienda unaishia robo, sasa 12 wako una faida gani? Kwa mfano sasa hivi Arsenal hana kombe la UEFA. Wenzake huko wanaenda, hata kaenda mara moja Chelsea, kaenda mara ya kwanza kabeba, kaenda mara pili kabeba. Chelsea sasa hivi ana UEFA mbili. Arsenal miaka yote na ubora wake wote, lakini UEFA hana. Unamwekaje kwenye engo ya ukubwa kati ya Chelsea na Arsenal? Sisi ni wakubwa kwa sababu tunalitaka lile kombe tulilete hapa na tutalileta. Na kulithibitishia hilo, sisi hatutaki kukaa kwenye ule mkeka wa namba. Ule mkeka wa namba wakae Simba, hata siku wafike, hata wakae wa 8, wa 6, wakae waseme kwenye vilabu 6 Afrika sisi tumo kubaie namba pale, lakini kombe hana. Ila Yanga tunazungumza labda Yanga wa 50, lakini ana kombe moja la klabu bingwa Afrika. Sisi tunataka kombe la klabu bingwa, tunataka kombe la shirikisho tuyalete ndani. Kushiriki shirikisho sio kombe dogo. Kama Manchester anashiriki Europa, sisi nani kushiriki shirikisho? Tunashiriki shirikisho, lakini tunalitaka lile kombe lije, sio tushiriki tu kuliangalia. Tunataka tukishiriki tulilete. Hayo ndio malengo ya Yanga Afrika. Kwa hao wengine wadogo, kwa sababu hawapendi makombe, sisi tunapenda makombe, ndio maana ni wakubwa sana.
Kuna baadhi ya wananchi nimesikia wanaimwagia sifa Simba, na wengine wanatamani hata Simba Hata Yanga ingekuwa ndio Simba ilmradi wavuke hiyo group stage. Wapo wananchi ambao wame interview zake zinazagaa huko kwamba wanamwaga sifa kwa Simba kwamba Simba bwana, wanakubali kwamba Yanga amezidiwa kimbinu za kucheza michuano ya kimataifa na Simba Sports. Hii kwa upande wako unakubaliana na hilo ambao wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga wanalisema hilo hadharani kweupe?
Kwanza sikubaliani nalo hata kidogo. Na hiyo interview mimi nimeisikia, na aliyezungumza ni Makame ambaye ni mshabiki mkubwa wa Yanga, lakini nimeona ameomba radhi na mwenyewe amejua kabisa kwamba amezingua, amekosea. Unajua unapozungumza kutokea kwenye Yanga alafu na umevaa jezi na nembo ya Yanga, kila siku anaizungumza Yanga vizuri, lakini watu huwa wampongezi wala hawazungumzi katika engo hiyo. Kazungumza kwa kuteleza bahati mbaya, lakini kaekwa kwenye engo hiyo mbaya zaidi. Mimi kwangu alivyoomba msamaha niligundua kwamba huyu jamaa aliteleza, na hata mwenyewe akikaa akiangalia ile interview aliyofanya anajua mwenyewe wapi aliteleza, na ndio maana akaja akaomba radhi. Mimi kwangu hii ni football, inatokea, ishamtokea nani huyu mzee wa Utopolo, ilimtokea naye alikosea, lakini akajua wapi aliteleza. Yani ile inatokea, wakati mwingine inatokea ni pressure, lakini kwenye interview yake ilikuwa ni siku ya kawaida, ni sehemu ya kawaida, tofauti na ambavyo imemtokea labda mzee Utopolo, kwa sababu mzee Utopolo ilimtokea katika hali ambayo timu ilikuwa inacheza, tumepoteza, kaongea katika hali ya hasira. Hata ambapo ilivyomtokea Ali juzi, Ali naye ilimtokea katika engo hiyo hiyo kwamba alikuwa na hasira na tena hali ya kuzungumza vibaya. Ali alizungumza katika engo ambayo yani haiwezekani Benjamin Mkapa sisi tunakosa matokeo nyumbani. Kama ile game tungeweza kupata goli mbili, goli tatu, ina maana sisi kule tusingeweza kutoka. Kwa hiyo Ali alizungumza kwenye engo hiyo, na mashabiki wakizungumza katika engo ile, wachezaji wakiona, hata wa viongozi wakiona kidogo, na wao inawaongezea hamasa ya kwenda kupambana zaidi ili kuja kumfurahisha tena yule bwana Ali ili afurahi. Na sisi wengine ndo watu wengine wanapata furaha hapo hapo, kama sisi ndo wengine tunapata furaha kupitia ile kwamba unalazimisha. Kwa hiyo inawezekana kuna namna ambavyo mshabiki kama Makame alitaka kuiweka, labda kuna njia alikosea kuiweka vizuri ili viongozi ujumbe uwafikie na wachezaji, ili kuona tunafanikiwa zaidi kuliko makolo ambavyo wao wanaona kama wanafanikiwa, lakini kwangu sioni kama wanafanikiwa kwa sababu hatua ya makundi, yani huwezi kuingia hatua ya makundi na robo finali ikawa ndo mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa ni kwenda kuchukua kombe kulileta Tanzania. Hayo ndo mafanikio ambayo yanastahili kupata vilabu. Kwa hiyo kama alizungumza Makame na amegundua kosa lake, alichozungumza aliteleza, huwezi kumsifia mpinzani. Yani haya makolo timu yao ya ovyo tu.
Mpinzani kama anafanya vizuri, kwa nini asisifiwe?
Yani brother, ili asifiwe awe na kombe. Kufanya vizuri ni kombe brother.
Kwani kuna dhambi kumsifia jirani yako kwamba anafanya maendeleo na wewe ukaige mangapi pale?
Kama analeta kombe, kapata kombe, mimi nitamsifia na nitampongeza vizuri tu.
Lakini anafika robo finali karibuni miaka 5.
Sio mafanikio kwenye football. Yani wewe umeenda kugombania kombe, umefanikiwa kuishia kwenye makundi au robo, yale sio mafanikio. Unaenda kwenye tournament kwenda kugombania kombe, kwamba wewe unaamini unaenda kushiriki ile kombe ili ulichukue. Yani haimaanishi kwamba timu yako ni unaiona ya kwako ndogo, ikifika robo basi yale ndo mafanikio makubwa. Yani mfano kwenye ligi yetu ya ndani, mfano hapa hapa mdogo tu kwenye ligi yetu ya ndani, Ihefu anashiriki ligi kuu ili kuchukua kombe au kuishia tu nafasi ya 6 na ya 5? Hapana, yani Ihefu anashiriki ligi kuu ili apate kombe, na sio kwamba haiwezekani, inawezekana kwa sababu Mtibwa ashachukua kombe hili, washachukua wengi nje ya Yanga na Simba. Haimaanishi kwamba tangu ligi imeanza ya Tanzania bingwa ni Simba na Yanga, hapana. Azam ashachukua kombe hili. Kwa hiyo unaposhiriki ligi kuu unamaanisha wewe umekuja kugombania kombe, haujaja kupiga stori na watu uishie nafasi ya 6 ya 5. Wewe umekuja ili uchukue kombe. Ukichukua kombe ndio mafanikio, watu wanakupongeza. Ili apongezwe Makolo, apongezwe, wachukue kombe waje nalo hapa, seme hili ndo kombe la CAF Champions League, hili ndo kombe la shirikisho, njoo tukupongeze, uone kama tukupongeze. Unaishia robo, unataka kupongezwa, unaambiwa eti wewe umefanikiwa zaidi. Umefanikiwa nini? Yani sio lengo, lengo ni kuleta kombe. Na ndio maana umeona Leicester City kaenda kashiriki ligi, msimu anapanda ligi kuu, kapanda anasema mimi naenda kugombania kombe, kaenda kanusurika kushuka daraja, akasema nimenusurika, kapambana Msimu unaofuatia tena akachukua lile kombe la ligi kuu ya Uingereza, Leicester City. Kapongezwa kwamba huyu kweli kaja kapanda ligi kuu. Lengo lilikuwa nini? Kuchukua kombe. Tayari kachukua. Malengo yetu Yanga ni kwenda kuchukua kombe la shirikisho au kombe la kabingwa Afrika. Hayo mawili. Moja lazima lije Tanzania ndani ya miaka hii mitano, ni lazima lije na litakuja kupitia Yanga Afrika. Ndio malengo yetu. Wao wanaona malengo yao kuishia robo ndio kupongezwa. Mimi siwezi kuwapongeza, ni timu ya dhaifu, timu dhaifu ndio zenye malengo dhaifu kama hayo. Hayo ni malengo dhaifu ya kuishia robo finali kutaka kupongezwa. Sio mafanikio, na wala mtu ukimwona anapongeza mtu anapongeza timu za aina hiyo, naye anaonekana mtu dhaifu. Mimi siwezi kupongeza vitu vya ovyo kama hivyo.
Yeah. Watu wanamwagia sifa sana kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya kufanikiwa kucheza mechi 8 pasipo kufungwa toka jiunge na Simba Sports, lakini pia kuivusha Simba katika raundi ya group stage. Mwananchi, ukimwangalia Juma Mgunda na hichi ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Simba, una chochote cha kuongea hapa?
Bado Mgunda mimi nataka ni mjaji akiwa Simba. Nadhani acheze hizi mechi ambazo tunacheza za kikubwa. Zile mechi za kikubwa ambazo mwalimu anahitaji kutulia mbinu, wachezaji wanahitaji utulivu, utamjaji Mgunda kwenye engo hiyo. Lakini kwa sasa akacheza mechi 8, mechi zenyewe alizocheza kama hizi za Tanzania alizopatia matokeo, yani mechi za ligi kuu kacheza na timu ambazo ziko chini zaidi. Ukienda kwenye huko kafu ambako mechi 4 zote alizocheza Nyasa Big Bullet, yani unacheza na Wanyasa, unataka niwe nianze kumpongeza Mgunda kacheza na Wanyasa au kacheza na Diagosto wale wanafungwa hadi na Namungo 6 ngapi, nimpongeze Mgunda kwenye mechi kama hizo? Bado sana. Mimi ili nimpongeze Mgunda nimuone kabisa niseme huyu Mgunda kweli ana zile mpira wa kisasa tactically anazo. Acheze na timu zenye hadhi ya Al Hilal, acheze na timu yenye hadhi ya Yanga Afrika, acheze na timu yenye hadhi ya Al Ahly National, acheze na timu kama yani Wydad. Sasa tujaji pale kwamba kweli we mwalimu unajua kukaba ugenini? Yani sio ugenini unaenda tu unafunguka funguka vile kizembezembe, yani unaweza kwenda ugenini atarudi hapa na 5-5 hapa nyingi, hata 7-7 tutaziona kwa sababu ya mpira wake anaocheza ule wa kutaka kuleta hamasa tu kwenda kujaza jazana kubutua butua. Lakini nakwambia mimi akishacheza mechi za engo hiyo ndio tutaanza kumzungumza kwenye engo nyingine.
Wanakuambia tokea Juma Mgunda ajiunge na Simba amepata mafanikio kuliko kocha wa Yanga, kaingia group stage.
Tumpe muda, bado muda wake bado, tutamjaji na utawaona mashabiki wa Simba jinsi watakavyopambana kumuondoa huyo kocha Mgunda mwenyewe. Saa hizi wanamzungumza kama kocha mzuri. Hawanaga uvumilivu. Ni swala la muda tu, ukifika kama Mayele yani ukifika ni swala la muda tu. Akicheza hizo mechi zenye hizo mimi nilizokuambia, acheze na timu sio hizi dhaifu. Kapata bahati kacheza na timu za mchongo mchongo, kapata matokeo, anajajiwa kwamba kapata mafanikio zaidi. Lakini akicheza na zile timu ambazo sisi tumepata kucheza nazo ndio utapata matokeo yake vizuri.